Pride.
Tangu kumalizika kwa michuano ya Kombe la Dunia kule Qatar na ligi mbalimbali kurejea, Manchester United ndiyo timu iliyoonyesha mwendelezo mzuri wa kupata matokeo mazuri zaidi kuliko timu zote kwenye ligi kubwa 5 barani Ulaya. Sio hivyo tu, mshambuliaji wao Marcus Rashford ndiyo mchezaji aliyefunga mabao mengi zaidi kwenye ligi hizo 5 bora barani Ulaya, ambapo kwenye michezo 20 amefunga mabao 17 kwenye michuano tofauti kama Uefa Europa League, Carabao Cup, FA na ligi kuu England. Mengi yamekuwa yakitajwa kama siri nyuma mafanikio haya. Yote yanaweza kuwa sahihi, lakini leo nataka nikupe siri ya mtu aliye nyuma mafanikio haya ya Man United na Rashford. Sio mtu mwingine bali ni mshambuliaji wa zamani wa timu ya Afrika Kusini na vilabu vya Porto na Blackburn Rovers, BENNI McCARTHY. Kocha huyu aliteuliwa na Erik TEN Hag kuwa mmoja kati ya makocha wasaidizi wake, ambapo jukumu lake kubwa likiwa ni kusaidia timu wakati wa kushambulia na kuimarisha vitu kama hivi: mikimbio kwenye eneo la mwisho, yaani coordinating movement, mshambuliaji kuwa sehemu sahihi, yani positioning, umaliziaji kwenye eneo la mwisho la mashuti, yani shooting, na umaliziaji kwa kuunganisha mipira ya juu ya vichwa, yani heading. Na nukuu kilichozungumzwa: kwenye timu yetu tuna makocha wengi ambao walikuwa walinzi viungo. Nilimhitaji kupata uwiano mzuri kwenye timu. Alikuwa mchezaji aliyejenga akili yake kwenye kushambulia zaidi, na hiyo ndio itakuwa kazi yake kwenye timu, alisema Erik TEN Hag wakati BENNI McCARTHY alipoajiriwa rasmi kuwa kocha wa washambuliaji wa timu hiyo. Baada ya kufunga magoli mawili ya vichwa dhidi ya Leeds na West Ham United, Marcus Rashford alisema hivi na nukuu maneno yake: amenisaidia sana. Kuwa na makocha wenye haiba na kushambulia sana ni muhimu kwetu. Mara zote amekuwa akiongea na kutufundisha sisi kuhusu mambo hayo na tunaimarika, alisema Rashford. Silaha kubwa kwa McCarthy ni uwezo wake wa kuongea kwa ufasaha lugha tofauti kama vile Kiingereza, Kihispaniola, Kireno na Kiholanzi, ambapo hurahisisha mawasiliano yake na wachezaji tofauti kutoka mataifa tofauti, ambapo hucheza kwenye kikosi cha Man United. Wachunguzi wa mambo wamehusisha pia staili ya kushangilia magoli ya Marcus Rashford na uwepo wa kocha huyo, kwani kwa nyakati tofauti amekiri kuwaimarisha wachezaji wa Man United kiakili, na ndiyo maana Rashford wakati wote wa kushangilia hunyoosha kidole kichwani, ikiwa na maana ya kwamba ujenzi huanzia akilini. McCarthy mwenyewe alikaririwa akisema hivi na nukuu maneno yake: nimembadilisha kisaikolojia, nimemfanya awe kwenye sehemu bora zaidi, alisema McCarthy. Sio huyu tu, hivi karibuni pia Jadon Sancho ameomba kufanya mazoezi binafsi na kocha huyu, kama ilivyo kwa Antonio Martial ambaye ratiba yake na McCarthy imeharibiwa na majeraha. Makala hii imeandaliwa na Sistinho Martin na kusomwa kwako nami Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.